Vijana katika kaunti ya Tana River wametakiwa kujihusisha na miradi ya kilimo ili kukwamua kaunti hiyo kutokana na tisho la uhaba wa chakula. Gavana wa kaunti hiyo Dhadho Godhana alisema serikali yake imejizatiti vilivyo kununua mashine za kisasa za ukulima ambazo zitakodishwa kwa wakulima wa kaunti hiyo kwa bei ya chini ili kuimarisha uzalishaji wa chakula. Akizungumza eneo la Mulanjo kwenye sherehe za kutawaza viongozi wa vijana katika jamii ya Munyoyaya, Godana alihimiza vijana kuacha mienendo ya uvunjaji sheria na badala yake kushiriki ukulima.
Hatuwezi malizana na baa la njaa kwa kuenda kuomba msikitini na kuomba kanisani. Mungu alisema tutakula kwa nini? Jasho. Sijui pande hizi, lakini kule Hola kuna watu wengine hawalimi siku hizi. Ni mahadithi na mahadithi na masimu kwa gavana. Saa 7 washaingia msikitini Ijumaa mapema wako ndani, lakini hawalimi. Tinga ziko, mbegu ziko, ardhi iko, wachimbe visima walime, lakini hawalimi. Na saa hiyo tunataka Tana River njaa ishe. Kila siku watu tafuta ration. Ration imepungua gavana, huleti ration. Hii ration jamani, ration. Ration ya Tana River mzima kuanzia huko Kipini mpaka ration. Nani atapeana ration kama hiyo?
Vijana, wanaume saa hizi wanasiasa wote wanawaangalia nyinyi hivi kwa macho mawili, kwa kila moja kamera. Na mchunge sana msije mkaingia katika mtego ambaye hamtaweza kuja kutoka kesho. Na msipochunga mtatumika vibaya na jina ya vijana haitafika popote, mtabaki mkilia. Sababu hapa nyuma yetu kuna wanaume wamekaa masimba kali kali, na hao masimba watawajaribu kuwanyemelea moja baada ya nyingine. Hivyo wamekuja kuwasoma. Kwa hivyo chungeni.